Na mnalima shamba kila siku haioti chochote.
Ndiyo.
Unacheka nini? Mbona unacheka? Kwani ni aibu? Miezi 6 unafikiri ni kazi rahisi? Au damu inatoka miezi 3 mfululizo. Njoo. Nipe kidole chako cha pete.
Malize, malize. Waambie wasogee hivi kidogo.
Kuna majonzi dada, na kuna wakati unawazo ikimbia ardhi hii.
Sogeni hivi kidogo.
Ninaona nyoka huyu ni mrefu.
Mwambie.
Ardhi uliokuja ina vita, na unakutana na mashambulizi ambayo si ya kwako. Mashambulizi inatoka mbali sana. Unajikuta wakati mwingine inakugharimu kifo, inakugharimu kufa, lakini tumekufa kwa sababu ya kitu kingine kilichotendeka, na umebaki unalia. Na kuona wakati mwingine saa 6 usiku, saa 7 unalia machozi na moyo unauma mpaka unajuta, kwa nini nimeolewa? Na hakuna mtu wa kumweleza. Kila pande ukiangalia huna msaada. Na imefika mahali kuna wakati unaona kama jeneza mbele yako, kuna wakati unaona kifo mbele yako. Mbaya zaidi, madhabahu hii imemteka mume wako akili, hakutambui kama mke, fahamu zake zimeibiwa. Kila unapoelekeza mgongo ni maumivu. Sasa naona roho ikisema tutamuua tu, ana kiherehere, tutamuua tu. Anafikiri anatuweza. Nishike chini ya kitovu chake, usilie. Mungu umeniita kwa ajili ya wenye maumivu na wenye mateso. Wewe unayepambana naye katika ulimwengu wa roho, ninaachia moto katika nyumba yake na kitanda hicho. Enyi mizimu, wachie maisha yake, wachie akili ya mume wake. Kama mlitumwa kufanya kazi fulani, huyu anatenganishwa na nyie. Mwanamke unaenda kwa mganga kwa kumshughulikia, kupambana naye, kumwondoa kwenye nafasi hii. Naachilia moto, vita vinaendelea. Picha mlioiba mkapeleka kwa mganga ili muondoe huyu kwenye ardhi hiyo. Nasema funga milango, mwachie hiyo picha kwa waganga. Cheo cha pete. Navua roho ya mauti, navua roho ya mateso, roho inayomkataa kwenye ardhi hiyo. Nasema toka. Kila roho ya jeneza mlioandaa ife leo, kila jeneza ife leo. Mwachie akili ya mume wake. Mume wake anaitwa nani kamili? Eze, na kuita na kuita na kurudisha katika ulimwengu wa roho. Utoke kwenye hiyo madhabahu, utoke popote pale. Huyu ni mke wako, anaumia, anateseka kwa ajili yako, alikuja kwa niaba yako kwenye ardhi hiyo. Eze, na kuita njoo, na kuita kwa mamlaka ya jina la Yesu. Fahamu zako ziachiliwe, akili yako iachiliwe, iachiliwe kwa mganga, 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 iachiliwe kwa mganga. Inang'arisha nyota yako in the mighty name of Jesus. Na kufungulia mianya ya baraka, na kupa kibali ambayo ilikuwa imepotea, na kufungulia safari yenye mafanikio na milango ya ushindi. Inainua watu kwa niaba yako. 1, 2, nainua mtu wako sahihi ambaye atakutafuta na kung'arisha nyota yako katika ulimwengu wa roho, na kupambana na maadui zako wasiokutakia mema. Njia utakayepita hawataiona, na kufunika katika maneno haya unayosikia kwamba tangu leo inang'arisha nyota yako.
Aliyekunenea leo ninamfuta kwenye upeo wa macho yako, hawatakuona tena. Fungua macho, niangalie mimi. Ninaenda kwenye store ya Mungu, ninaona mtu ambaye alimiliki nyota yako kwa muda sasa, na kila ukitaka kuvuka jambo fulani anakuzuia, na kuna watu ambao walitakiwa wakutafute lakini anazuia. Sasa ninaenda mahali alikoweka kibali chako katika ulimwengu wa roho. Nyosha mikono yako. Naenda nachukua kipawa chako na kukubalika kwako. Kuna vitu utaanza kuona kuanzia leo mpaka mwakani vikibadilika katika maisha yako ambayo hukutarajia katika maisha yako. Nachukua hiyo nyota naingiza ndani yako. Nachukua tena naingiza ndani yako. Nachukua ya tatu naingiza ndani yako. Nafufua. In Jesus name. Imekuwa. Imekuwa. Ili jambo utaliona. Kuna watu watakutafuta. Ziko safari utaanza ambao kutarajia katika maisha yako sehemu mbalimbali, na zitakuwa safari za baraka. Na haribu wote ambao watakufukuzia kukuwekea miwingu. Na amuru nyota ile iliyokurudisha ipige kelele kwenye vikao kona zote, kwenye ofisi ambayo haupo. Nainua watu muhimu ambao watakutaja. Imekuwa, imekuwa. Nimekufungulia milango tofauti tofauti. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Mama, wewe sasa hivi ni mama. Unatafuta tuoteshe mbegu hapo lakini yote. Sikiliza. Chukua maji hapo. Chukua maji hapo. Okay. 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 Nataka tuondoke. Leo ndo Mungu ameamuru tuende hivyo. Haya. Kila nguvu za kuzimu ndani yako, kila ugonjwa ndani yako, kila roho ya mateso ndani yako, naamuru tangu sasa uhai upite kwenye mwili wako. Nipe mkono wako, nipe mkono wako. Nyanyuka, nyanyuka, njoo, njoo, njoo. Haya, shika kiuno chako, shika kiuno chako. Baba, katika jina la Yesu, unayefanya baba huyu akujue kwamba unaweza, ninaingiza nguvu ya pekee. Yesu amekusamehe na anakutakasa. Hatua zote ulizowahi kupita, Yesu anakusamehe, anakusafisha na anakurudishia uponyaji. Nyanyua tena, nyanyua tu. Kuna kitu ardhi inachukua kwako, msogeze kwako. Tangu leo kwenye kiuno chake mpaka miguu inaachilia uzima, inaimarisha miguu yako. Mateso ambayo umekuwa nayo yamefika mwisho. Inaondoa, inaondoa, inaondoa kila agano. Yesu anakuponya. Jesus name. Jesus. Mauti haitakuwepo ndani yako. Mauti haitakuwepo ndani yako. Roho ya mauti inakataa ndani yako. Nakupa roho ya uzima. Tangu leo Yesu amekurehemu na amekusamehe. Dada, Mungu ananiambia mpe Yesu maisha yako. Ulikofika ni hatari. Ndani yako kuna nguvu bado, lakini imeshachukuliwa. Mpe Yesu maisha yako, fanya uamuzi sahihi wa kuokoka, na Mungu atakupa kipawa. Kuna kipawa kiko ndani yako cha mafanikio ambacho kiliibiwa tangu umekuwa na mwanaume wa kwanza ambaye uliweka imani kwake atakuwa baadaye kaachana. Ni kweli. Sasa Mungu ananiambia toa maisha kwake. Baada ya kutoa maisha kwake, kuna vitu vitafanyika juu yako. Sawa? Jumapili nenda kawaze.
Jumapili utakuja, utanipa jibu. Kuna vitu nitakurudishia. Kuna watu wataanza kutafuta na utaanza kumiliki vitu fulani. Sawa? Okay. Wewe. Mimba yako ina miezi mingapi? Mimi naona nani? Umetokea wapi? Pale chini wapi?
Kwa Majeni.
Kwa Majeni. Kwa Majeni ni wapi? Yaani unajua mimi majeni. Eh? Eh? Hii mimba ina miezi 8. Lakini kuna saa naona kitu kinapanda kinakunyonga. Eh? Sema haraka basi.
Ndio.
Ndio. Nakulazimisha kusema au ni kosa?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Yeah, naona kuna saa mimba hii inakataa kutoka. Yaani kama inataka kukunyonga.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Nakuona kuna siku lala usiku kama ulikuwa unanyongwa, alafu pumzi ukakosa, alafu ulipoamka nyumba yote ikawa joto.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Lini?
Ndio.
Lini?
Muda.
Muda kama miezi mingapi imepita?
Ndio. Kama wiki 2 hivi.
Wiki 2 zilizopita.
Ndio.
Ndio. Tena wale wanasema kwamba atajifungua na kisu. Usiku kujifungua kwa damu. Weka mikono juu. Baba, katika jina la Yesu, ewe mtoto tumboni, na achilia uzima ndani yako. Hakuna kujifungua kwa kisu wala mauti kupita ndani yako. Ewe roho ya mauti unayepanda na huyu mtoto kumnyonga huyu mama, ninakuhamisha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaachilia nguvu ya Mungu ndani yake, nikitabiri roho ya uhai na neema kwamba hakuna kisu wala kujifungua kwa mateso wala kifo. Na amuru mimba isitoke kabla ya miezi 9, isubiri miezi 9, isijifunge kabla ya miezi 8. Wasiharibu nguvu zote za kuzimu. 1, 2, 3. Imekuwa. Utajifungua salama. Haleluya. Sikiliza dada. Nitakuomba uhesabu siku 7. Siku 7. Baada ya siku 7 utafuta sadaka ya kukata mawasiliano na hiyo nyota yako kukomboa katika ulimwengu wa roho. Sawa? Baada ya siku 7 utakuja kuanzia leo hesabu siku 7 na Jumatatu nakuja unieleze. Sawa? Alafu umemwamsha bibi yako. Unaelewa? Mfano umefanya kuja kwako. Ukujua? Nani anajua? Ukujua kuna mtoto? Sasa ni nini? Baba, katika jina la Yesu ninaachilia uhai tangu leo. Baba, maelekezo unayonipa nimempa na atafanya. Na kuanzia leo urejesho uanze. 1, 2, 3. Ukombozi uanze kwako. Amen. Okay, why? Haleluya. Unabarikiwa leo. Nataka tuondoke maana imekuwa giza, si sawa? Nataka tuondoke. Mama, kuna niliwapa maelekezo juzi. Hakuna kitu nimekupa. Bibi yuko wapi? Hajafika. Mnaendelea lakini. Endelea vizuri. Kabisa. Vipi? Hesabu siku 7 ambayo nitakuja kukurudishia nyota yako ya biashara. Sawa?
Amen.
Bibi ana amani sasa hivi?
Kabisa.
Kabisa.
Ndio.
Ana amani kabisa.
Ndio.
Okay. Hesabu siku 7.
Amen.
Kuanzia leo utakuja kuna kitu nitaamuru ndani yako.
Amen. Amen.
Amen. Amen. Haleluya. Sasa jamani, kuna jambo ambalo nataka niseme, sijui wazee wa kanisa mtaruhusu. Kuna vijana wamekuwa wakilala hapa. Simamisha. Kwenye utosi. Alafu anavita kwenye familia. Chumbani kwake kuna nguvu fulani ikigeuka inamnyonga.
Unaona? Unaona? Haya, natuma nguvu hii iende mpaka nyumbani.
Yesu asifiwe. Wakati pastor akiendelea hapo, tunaomba mtushike mkono kwa ajili ya petroli ya Jumapili.
Haya, naharibu roho za kuzimu, nyoka unayemiliki akili ya binti huyu na kutumia hedhi yake na kunyonya.
Hatutakuwa na petroli Jumapili kuendesha ibada.
Ndio, acha. Unaona? Unaona vitu vilivyo ndani nyumbani kwake, ana kichwa kinachomtesa, alafu unaona kichwa cha nyoka inamiliki kuomba kwake na inatumia hedhi yake. Karibu mama, haraka, karibu haraka sana tu.
Bwana Yesu asifiwe.
Ehe. Akili kaachiliwa. Ni kweli? Sawa? Okay. Hapo. Tangu sasa nakupaka mafuta anointing. Kwamba mafuta hii ikavunja maagano yote na roho zote za mateso. Mafuta hii inaachiliwe mafuta ya Roho Mtakatifu katika nyumba yako. Kuanzia leo vifungo vikatika hiyo. Uso, paji la uso, alafu ukifika nyumbani utapanyaga, sawa? Okay. Nyanyuka kwa miguu yako tuondoke. Mafuta tumepaka ya Jumapili, sawa? Nyanyuka nikutamkia baraka. Pandisha kile ulicholeta juu. Ehe. Nataka tuondoke chapo. Sema asante Yesu. Leo ndo nimepangwa kuhudumu. Umebarikiwa na neno. Ijumaa tutaonana. Leo Jumaa ngapi? Leo ni Ijumaa. Ah, pastor naye amechemsha, ametokota. Kumbe leo ni Ijumaa. Okay. Sawa, Jumapili. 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 Nyosha mkono kwangu. Sema leo navuka bahari ya Shamu. Kila teso halitasimama tena. Naondoka nyumbani na kanyaga kila teso iliyonitesa. Kuanzia leo mimi ni mshindi zaidi ya washindi. Naenda kumiliki. Haya, gusa madhabahu. Natamka ya kwamba watu wako sasa waliokamatwa, kila njia iliyofungwa leo nimefungua. Na amuru unapotoka hapa, popote upitapo, ukutane na watu sahihi. Na amuru leo mawasiliano yaliyofungwa, watu wasikutafute, watu wa maana, watu wenye baraka. Leo nimefungua utokapo hapa. Iwe mume wako aliyefungwa asikukumbuke, iwe mke wako, iwe mfadhili wako, iwe bosi wako, iwe wazazi wako, iwe mume wako, mke wako, iwe watoto wako waliokusahau. Leo natuma radi za moto zikutangulia kwenye ardhi hiyo. Kila kilichozikwa kikaangamizwe, madhabahu za nyoka ikaangamizwe, madhabahu za maneno ikaangamizwe. Niguse, sema nachukua moto nikikanyaga kwenye ardhi hiyo, kila madhabahu iliyojificha itoke, itoke. Niguse. Baba, nawagusa mikono yao leo wakikanyaga vitu vilivyokamatwa vichwa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pokeeni nguvu ya ufufio tangu leo. Amen. Mungu awabariki, tuonane Jumapili. Nishikie tena hawa niondoke. Nishikie tena huyo. Nishikie huyo tena. Haya, nasema nyoka chini ya kitanda, madhabahu ya kuzimu iliyomiliki ndoa hii kwa njia yote ile, wasiwe na mawasiliano, wasiwe na amani, wasipange mipango ikatimia. Ninaita miali ya moto katika ulimwengu wa roho. Unaona moto katika ulimwengu wa roho, majini yote. Namuona mwanamke nyoka. Funga virago vyako, yatosha ulivyotesa familia hii, yatosha ulivyokamata maisha yao, yatosha ulivyokamata maisha yao, yatosha ulivyokamata maisha yao. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu aliye hai, na haribu mikataba yote na maagano yote, na haribu roho za mauti kwa jina la Yesu aliye hai. Ninavunja mikataba yote na maagano yote. Madhabahu kwenye hiyo ndoa, kwenye hiyo ndoa, madhabahu isiyotaka awe kwenye hiyo ndoa, madhabahu isiyotaka amiliki chochote, na wewe leo kwa jina la Yesu. Madhabahu ya nyoka, madhabahu ya nyoka, kufa in the mighty name of Jesus. Nini? Nini? Nini?
Amin. Kuna mama ambaye nilimwambia atanipa nani kwa ajili ya kupanda mlimani, ameshaondoka. Ameacha. Okay. Kwa damu ya mwana kondoo ninavunja mikataba yote na maagano yote. Nishikie kitovu chake. Naharibu roho zote za mauti ndani yake. Unaona moto? Unaona moto? Eh? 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 Na kuangamiza. Achia mikono dada ikamiliki vitu tangu tarehe ya leo. Eh? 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 Kwa nini? Eh? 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 Kwa nini? Kwa nini?
Ni nani?
Mimi nani?
Nani anakuja kukomboa?
Mimi ni Elisha. Mimi ni Elisha. Mimi ni Elisha. Yeye ni wakina nani? Hebu tujitambulishe. Yeye ni wakina nani? Nipe mic. Yeye ni wakina nani? Mimi ni Elisha. Yeye ni wakina nani? Eh? Yeye ni wakina nani? Eh? Eh? Yeye ni wakina nani?
Nakwambia nataka kunichunguza chunguza.
Ulisema? Eh? Nisikuchunguze. Kwa nini nisikuchunguze? Kwa nini unakaa kwenye nyumba ya mama?
Makali babu, hadi makao yangu. Hata kidole changu kila siku Elisha nakwambia.
Eh? Eh?
Hata kidole changu.
Unasema? Unasema? Unasema?
Hata kidole changu.
Washa. Unasema? Washa mic. Unasema? Hiyo mic sasa vizuri. Unasema hii ni makao yako? Eh? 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 Acho kwa sababu gani? Toa hiyo mic. Eh?
Yaani nani anajifanya kila siku cha kukomboa komboa hapa na mkomboa nani?
Komboa komboa, zima hiyo mic. Ninaona nyumba yao unayezuia. Kwa nini unazuia?
Ajengi.
Kwa nini ajengi?
Yaani lango haruhusu kufanikiwa.
Yeye ni lango. Hebu mwacheni, hebu mwacheni.
Yaani hapo ya nyumba ilisaidia.
Hebu mwacheni. Hebu mwacheni. Hebu mwacheni. Unaweza pambana na mimi? Eh, unaweza pambana na mimi? Eh? Eh, unaweza pambana na mimi? Acheni, sogeni kabisa. Unaona moto? Ninakuashia moto katika ulimwengu wa roho. Ninakuashia moto katika ulimwengu wa roho. Leo ni fire. Natuma malaika chini ya hicho kitanda. Natuma malaika chini ya hicho kitanda. Funga mlango kwa jina la Yesu. Funga mlango kwa jina la Yesu. Funga mlango kwa jina la Yesu. Achia mikono ya mume wako uliyekamata. Achia mikono hiyo. Achia mikono, weka mbali. Achia mikono hiyo. Achia mikono hiyo. Achia mikono hiyo. Achia mikono. Mikono ya mke wake na mume wake mliounganisha asifanye chochote. Leo naunganisha mikono ya huyu dada na mume wake. Achia mikono yao. Achia mikono yao. Achia mikono yao. Natuma malaika moja. Namuita malaika moja kwenye enzi. Naita malaika moja kwenye enzi. Malaika huyo asafiri mpaka aliko mume wake. Akili ya mume wake mwachie pia. Akili na ufahamu mwachie pia. Hivi ninavyozungumza, unaona Roho Mtakatifu anayosafirisha ufahamu, unaona malaika wanavyosafirisha ufahamu. Ninatuma radi za moto. Hayo tofali ulizozuia, hiyo nyumba naiona inashuka, mnazuia, imesimama mbele yako. Moto unawaka kwa jina la Yesu. Moto unawaka kwa jina la Yesu. Moto unawaka kwa jina la Yesu. Niache nini? Niache nini? Kwani niache? Mwanamke mchawi unayetumia ungo, uliyeteka watu kwenye roho ya upombe, uliowafunga wengine.
Acha.
Kwa nini unawafunga watu namna hii?
Acha.
Eh?
Hiyo nyumba haiendelei hapa.
Kwa nini iendelee? Sasa sikiliza, niangalie, niangalie. We, wacheni, wacheni. We, nakulegeza kwenye huo mwili, nalegeza huo mwili. Nakulegeza kwenye huo mwili. Nakulegeza. Nyie mnaelewa? Lala chini, lala chini kwa jina la Yesu. Nakulegeza. Hakuna kupata tena shida kwenye huo mwili. Nakulegeza. Funga virago sasa. In the mighty name of Jesus. Nakulegeza. Naita malaika wa vita aende kwenye hiyo nyumba. Naita malaika wa vita aende kwenye hiyo nyumba. Mungu asante kwa ajili ya nyumba iliyonionyesha ikiwakaribia inazuiliwa. Natuma malaika aende kwa mume wake, fahamu za mume wake ziachiliwe na amani ikaongezeke katika ndoa hii, na amani ikaongezeke katika ndoa hii. Ni amani ya mafanikio, ni amani ya mafanikio. Wewe mwanamke mchawi uliyelala kwenye mwili na kuhamisha, toka kwenye mikono ya udada, toka kwenye mikono ya udada, toka kwenye mikono ya udada. Unaona moto? Toka, achia mikono yake, mikono uliyokuwa umevalisha wasimili. Nimekuelekeza, hakuna kupigisha chini. Nimekulegeza kwenye huo mwili, Nyamaza kimya, nyamaza kimya. Unakufa kwenye huo mwili, unakufa kwenye huo mwili na kutisha. Mimi ni mkubwa kuliko nyinyi. Napanda juu ya milima ulikoweka majina yao kwenye hiyo vichaka. Niache, niache kwa sababu gani? Malaika, leta jina la huyu dada, leta jina la mume wake. Sasa waanze kufanikiwa. Sasa majira kama haya waanze kuonyesha maendeleo. Lango la kuzimu unaosema amilikiwi bado ni lango. Navunja malango yote ya mauti, atamiliki kwa jina la Yesu. Yesu ni mzaliwa wa kwanza katika kila jambo, na alikufa kwa ajili ya huyu dada na mume wake na ndoa yao. Natuma radi za moto sasa hivi. 1, 2, haya, kusanyeni vitu vyenu kwenye huo mwili. Kusanya vitu vyako, kusanya vitu vyako, kusanya roho ya umasikini, kusanya roho ya faraka, faraka kwenye ndoa, faraka, kusanya roho ya kutoelewana, kusanya, kusanya, tumia mikono, tumia mikono, tumia mikono, tumia mikono, tumia mikono, tumia, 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 tumia mikono yake, kusanya takataka zako, kusanya takataka zako. Haya, kusanya. Ya tatu, kusanya uchawi wako, kila kitu. Leo rudisha ulikotoka. Nataka niamuru mawasiliano yatokee, dada huyu atokapo hapa, mawasiliano mema yatokee, heshima njema ianze kutokea, na vitu vya baraka vianze kufanya kazi in the mighty name of Jesus. 4, haya, kusanya vitu vyako. Haya, toa vitu ulivyoweka kwenye tumbo. Haya, toa, toa, rudisha mkono wako, toa vitu vyako. Maagano uliomlisha kwenye ndoto kwa njia yote, toa leo. Toa leo maagano ya faraka, toa leo. Unanipotezea time, unanipotezea time. Eh? Eh? Haya, toa, rudisha mkono, toa vitu vyako mwenyewe, toa vitu vyako mwenyewe uliomlisha kwa njia ya ndoto. Haya, rudisha mkono kwenye tumbo. Rudisha, rudisha, toa vitu vyako. Rudisha, rudisha, rudisha mkono, rudisha mkono, rudisha mkono, rudisha mkono, rudisha. Unaona moto? Naongeza moto, naongeza moto, naongeza moto, naongeza moto. Dondosha, dondosha vitu vyako. Dondosha, dondosha, kimbia, dondosha, kimbia. Uende sasa. Kufa. Nishike chini ya kitovu chako. Baba, ulikufa kwa ajili yao. Rehema zako zinatosha. Na achilia roho ya neema, upendo, mshikamano. Nyota ya udada ikang'ae kwa mume wake na nyota ya mume wake ikang'ae, ishikamane, isaidiane. 1, 2, 3. Hii nyumba unayonionyesha ikishuka inazuiliwa. Na amuru majira kama haya iende kwa spidi. Na kuanzia leo mshike paji la uso. Kuanzia leo naunganisha akili yake na mwenzi wake. Mawasiliano yawe mema, kila watakachopanga leo ufahamu uje. 1, 2, 3. Sante, damu ya Yesu inatembea. Funguka, pokea ufahamu wako. Jesus. Fungeni miguu yake. Nishike kidole cha pete cha wewe. Nyanyweni, panguzeni. Roho za faraka kwa huyu. Roho za faraka kwa huyu. Pepo uliyekamata akili ya mume wake. Hawana mawasiliano, ni ugomvi. Nguvu za giza zilizotawala kwenye ardhi yake. Madhabahu ambaye akimpigia mume wake simu ni matusi. Ewe pepo uliyemiliki ardhi yao. Haya, funga virago popote alipo mume wake, funga virago, toka. Ninakuangamiza kwa jina la Yesu aliye hai. Nakuangamiza kwa jina la Yesu aliye hai. Shika paji la uso. Achia kibali cha udada king'ae kwa mume wake. Nguvu zote za kuzimu za kutaka kuondoka kwenye hiyo boma, nasema hataondoka, atadumu. Eh? Sogezeni huko. Sogea kwenye moto. Kwa nini mnamtesa dada huyu? Kwa nini hamtaki awe kwenye ndoa? Eh? Kwa nini? Kwa nini? Pole dada. Kwa nini? Eh? Eh? Kila agano mliomlisha, enyi mizimu na mapepo mliorusha kwenye ardhi ya nyumba yake, mkidai aondoke. Aya, unaona moto, moto, nimeshikilia panga kwenye kiganja changu cha mguu. Nina panga kwenye mkono. Nina upanga unaotoka kama sauti. Utakufa kifo gani? Namuona mume wake inaandikwa Dar es Salaam. Malaika shukeni Dar es Salaam. Hapa hapo Dar es Salaam. Akili ya mwanaume iachiliwe. Nikiamuru atokapo hapa, sauti njema zitoke kwa mume wake. Mawasiliano yaanze kutokea. Kufeni kwa jina la Yesu. Nishike kitovu chake. Na hesabu mpaka Baba, kusanyeni vitu vyenu out. Leo ukombozi wa udada umefika. Amani ya ndoa yake mtaachia. Penda msipende. Moja, mbili. Agano la mauti mliamlisha kwa njia yote ya ndoto, kwa njia yote. Tatu, nyoka uliyekaa kwenye ardhi unawasimamia ukisema hawataendelea. Ewe nyoka, funga virago, toka. Nyoka wa kichawi, roho za kichawi, toka leo. Nne, tano, shika kidole cha pete. Pete ya kuzimu isiyotaka wawe kitu kimoja. Hiyo pete navua, hiyo pete navua, hiyo pete navua, njoo. Hiyo pete navua, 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 hiyo pete ya kuzimu navua, hiyo pete ya kuzimu navua, hiyo pete ya kuzimu navua, navua kwa jina la Yesu. Shika kidole cha pete. Moto unawaka sasa katika jina la Yesu. Fire. Fire. Tatu, nne. Shika paji la uso. Tano, sita. Haya, unakufa kifo cha moto. Majini yote na wakusanya, mrudi mlikotoka. Out, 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 out kwenye chumba chake.